Shukran.
2027 MCA Wabera Ward.
Wabera Ward.
Sasa haitakuwa Salat peke yake.
The fearless leader.
Ehe. The fearless one.
Literally in everything. Mi hujiita ndi the current MCA wa Wabera because nawatetea kila mahali.
Hii ya Wabera unaiona namna gani?
Race si mbaya. We have a lot of opponents, strong opponents, but I hope I'll emerge the best.
Wanasemaje huko Wabera ukisikiza ground? Si wewe uko DCP, by the way?
Mimi niko tushasikiza ground na ground si mbaya. Okay, I was born and raised in Nyeri. Nimesomea, nimelelewa Nyeri. I've been an activist in Nyeri. So Isiolo nilikuja biashara. Na I've been here for the last 14 years. Doing my own businesses, nikihustle. Hata wakati nilisimama Nyeri,
Wait, kuna wakati ulisimama Nyeri?
Yes, I vied for MCA in Rware Ward. That's a public information.
Wait.
Yes. Na kwa nominations za Jubilee nikakuwa namba 4.
Kumbe hii siasa hujaanza jana.
Sijaanza leo.
Hey.
Kwa nominations za Jubilee nikakuwa number 4. So I was promised nitakuwa nominated. That's the time siasa inakugonga hard. That's the time una realize you need to be a stronger man.
Yes.
Things went vile zilienda. I moved out of that town, nikaenda Nairobi.
Naam, asante sana mtazamaji wa Headmaster Networks na karibu sana kwenye mazungumzo yetu hii leo. Moja kwa moja pale tunasema na kijana, nilisikia ni Gen Z, anatuambia kama ni Gen Z ama ni millennial. Yeye mwenyewe anatuambia moja kwa moja pale ndio tuweze kusikia. Jana walikuwa Wamunyoro. But before tuingie hapo, tafadhali make sure that tumesubscribe katika mtandao wetu wa YouTube pale at Headmaster Networks. Pia tufollow katika mtandao wetu wa TikTok, na asante sana, tushagonga 22,000 followers pale ndani ya TikTok. So tukifika hata 50 si mbaya. So make sure ya kwamba umeweza pia kutufuatilia pale moja kwa moja katika mtandao wetu wa TikTok na Facebook pia pale, na asante sana sababu ya kutegea kila wakati na pia kutupa sikio lako ndio tuweze kupasha moja kwa moja pale. Bila kupoteza wakati, acha nimkaribishe mgeni wangu mitamboni. Karibu sana Salat.
Shukran.
2027 MCA Wabera Ward.
Wabera Ward.
Sasa haitakuwa Salat peke yake.
The fearless leader.
Ehe. The fearless one. Hii ya Wabera unaiona namna gani?
Race si mbaya. We have a lot of opponents, strong opponents, but I hope I'll emerge the best.
Wanasemaje huko Wabera ukisikiza ground? Si wewe uko DCP, by the way?
Mimi niko tushasikiza ground na ground si mbaya. Wana take initiative yangu vizuri. I'm gaining more and more supporters daily. Basically nilikuwa na base on Tao, Wabera Center, but now nishaingia mpaka Wabera mashinani. I get more and more people coming. So nina gain positive, positive, positive because nilikuwa najulikana sana. So when I say I'm vying for Wabera, so it is a welcome, it is a plus to Wabera because I've been there for the people of Wabera. Nimewatetea, nimezungumzia challenges zile ziko. I've been a human rights defender. Nimetetea wale wamedhulumiwa. Nimefanya kazi na Haki Jamii, tumetetea wale walikuwa wanabomolewa Mwangaza Kiwanjani. I've been there representing them literally in everything. Mi hujiita ndi the current MCA wa Wabera because nawatetea kila mahali. Nimeandika petitions kwa assembly, nimeandika petition kwa National Assembly, nimeenda public participation, I've given my views. Tumeng'ang'ana, as a person, nimeng'ang'ana kutetea wakazi wa Wabera. Hata sahi, anything inahusu watu wa Wabera, I'll be forefront kuwatetea na ku make sure things are going right, na watu wa Wabera wanapata haki yao.
Yes. Tutakuwa tunarudi hapo ndio tuweze kuelewa haswa kipi ambacho kinajiri. Lakini jana mlikuwa Wamunyoro, Nyeri County.
Nyeri County.
Na ukazungumza kama kiongozi pale moja kwa moja. Kuna watu wanasema huyu si wa Isiolo, ni wa Nyeri. Ulijulia Kikuyu wapi?
Okay, I was born and raised in Nyeri. Nimesomea, nimelelewa Nyeri. I've been an activist in Nyeri. So Isiolo nilikuja biashara. Na I've been here for the last 14 years. Doing my own businesses, nikihustle. Hata wakati nilisimama Nyeri,
Wait, kuna wakati ulisimama Nyeri?
Yes, I vied for MCA in Rware Ward. That's a public information.
Wait.
Yes. Na kwa nominations za Jubilee nikakuwa namba 4.
Kumbe hii siasa hujaanza jana.
Sijaanza leo.
Hey.
Kwa nominations za Jubilee nikakuwa number 4.
So I was promised nitakuwa nominated. That's the time siasa inakugonga hard. That's the time una realize you need to be a stronger man.
Yes.
Things went vile zilienda. I moved out of that town, nikaenda Nairobi, nimekuja Isiolo, nimehustle. I first worked as a pump attendant pale Oil Libya, ikiwa mpya.
Yeah.
Nimewafanyia job, a very good job. Nikaachana hiyo job, nikaingilia biashara. Because I love doing business. So that's how I ended up in Isiolo doing business kwa street, kutetea watu. But wanaharakati ilianza Nyeri. Hapo hapo tu Majengo slums.
Yes.
Kutetea vijana wakati wanadhulumiwa, kutetea watu wapate vitambulisho. Nimetetea watu sana. I've been an activist. Tumekutana na Boniface Mwangi wakati wa post election 2007. Tulikuwa tunaangalia who are the largest people who walifanya mistake. We realize it is the youth because sisi ndio follow wanasiasa, sisi ndio tunaongea na mori, sisi ndio tunakasirisha watu, tuna incite, we take part in the war. Post election violence, we took the blame as the youth of this country. Sisi ndio tuli make mistake. It's already 20 years down the line. I still vividly remember vitu zili happen wakati ule. Na wakati tulitoka Nyeri na buses kwenda kuchukua watu, wanaitwaje, post election violence.
Wale walikuwa wanaitwa nini? Wanasema wale victims.
Wale victims, wakimbizi, wale walikuja pale Ruaraka Stadium.
ADPs ama walikuwa IDPs.
ADP. IDPs. Wale tuliendea na bus, how people lost their lives. Tulidiscuss kama vijana, we are the problem. We take politicians part. So activism haijaanza leo. Kutetea watu haijaanza leo.
Yes.
I've seen many things in my life.
Yeah.
As I was growing up, kulikuwa na Saba Saba. I took part in Saba Saba, nilikuwa kijana mdogo. So hii kukimbia na kuona vitu zinachemka since I was a young person, because nimelelewa kwa environment ni lazima upige nduru usikike.
Yes.
You must speak for you to be heard. Lazima articulate issues zako.
Yes.
For me being a Majengo slum product, lazima ningetetea, lazima nijitetee because tumekuwa marginalized, tumefinyiliwa chini. So for me to keep quiet, ni kuwa nimekuwa satisfied with the environment naishi.
Yeah.
But I've done a lot for Nyeri people, I've done a lot for Majengo slums, I've done a lot for many people. Nimekuwa Mukuru Kayaba slums, nimetetea watu, nimekuwa Lendarmawe, nimetetea watu. Everywhere I go, mimi ni kutetea watu because kuna calling niko nayo.
Na unapenda slums sana.
Yeah?
Unapenda slums.
Ghetto life.
Ghetto life.
Ghetto life. Ina mwanangu mengi sana.
Uptown huwezani na
Uptown, watu wa uptown, unajua ni watu wameshiba.
Hakuna mtu wa kutetea huko.
Hakuna mtu, hata ukiwatetea watu wameshiba huwezi watetea. Unajua, uptown wadhulumiago kama sisi. Sisi ndio tuonaga watu maskini ndio wana shida, the real hustlers.
Yes.
That's why when William Ruto aliposema yeye anatetea mahustler, all of us went to him.
Yeah.
All of us went to him because we feel the pain. We know the challenges.
Yeah.
Unaona? Kwa ground mambo ni ngumu.
Yes.
Watu wa uptown wako na do, sisi hatuna. Tunaisaka every morning. Wewe unaamka 5. Baada ya prayer wewe ni kutoka tao. So I've been in this industry for the longest time.
Yes.
Nimeng'ang'ana. Nimekuwa mtetezi wa watu. So isikuwe surprise kwa sababu nikikwambia nimesimama Nyeri, nimesimama in a place people are crowded. Best of the best politicians.
Okay.
Hata jana tukienda Wamunyoro, was telling people, angalia hii barabara kutoka kwa lami pale Chaka to Wamunyoro ni tarmac. Why? Politicians there go working for people. Wanaomba kura wafanyie watu kazi.
Yeah.
When I'm in Isiolo telling people hapa hii barabara inafaa itengenezwe, people, uko sure Isiolo barabara itatengenezwa? They don't believe in the first place.
Yeah.
Hawaamini barabara inaweza tengenezwa. When I tell people hii garbage inatupwa hapa kando ya highway ni makosa, mtu anakuambia you are from different town. Tell this is illegal. Hii ni makosa. Unaambia mtu usikojoe hapo ni makosa, anakuangalia na kushangaa, where are you from? Because ni makosa watu wanafanya, you are trying to correct a community that has accepted the wrong things in the society, ni kawaida.
Kabisa. We'll be coming back there. Wacha tuzungumze. Jana mlienda Wamunyoro by one of the speakers.
Yes.
Na ukasema nyinyi ndio mlisema one term.
Sisi ndio tulisema one term.
Ile wakati president alikuja hapa.
Yes.
Na bado ukamwambia akikuja bado ni one term.
Nilisema Kasongo, sikusema president, by the way, don't misquote me. I said Kasongo akikuja Isiolo, Kasongo ajaribu kuja Isiolo. But our aim ya kuenda Wamunyoro was to go to articulate our issues because the current government is not listening to the people of Isiolo.
Yes.
It's only listening to a group of individuals, especially the governor, the women rep and the team.
Yeah.
Lakini majority of the community in Isiolo who need the services of the president are not getting them.
Yeah.
Cattle rustling imezidi. Mauaji ni mingi. Vijana kwa ground hatuna job. Unaona? Kuna stadium ambayo kwamba serikali ilichukua 1.5 years ama 2 years ago, haijamalizwa. Kuna issue ya drugs ambayo kwamba imeaffect a lot of youth. Wamemalizwa, wameisha. Hatuna vijana. Kila mzazi ukiingia msikitini, ukiingia church, every Friday and Sunday, it's about drugs. Kwa sababu tumefika level vijana ni kuisha wanaisha. Unaona? Tumefika level kwa vijana wanafanya nini? Wanaisha.
Wanaisha.
Part ya drugs kubwa zaidi ni miraa, bangi, cocaine, kete, dawa zote zinatumika. Tunafahamu kwa nini hizi vitu zina happen. We need the government to come. At least ifeel pain yao vijana wa Isiolo. Ifeel pain yetu. We have an issue sahii, mimi inanisumbua kichwa, nimepigwa pressure na vijana ambao kwamba nilitafutia ID over 600 youth. ID zao zimechelewa. Zimechelewa. Literally speaking, since April, tuko August, sasa imeisha 4 months. Imagine kijana anatafuta job hapati juu hana ID. Haezi enda kutoka within Isiolo aende Marsabit, atakamatwa juu ya ID. Haezi enda kwa hustle juu ya ID. Iko wasichana ambao kwamba wanaomba job Iman, all the hotels, they told, "You are qualified, bring your ID." Hawana. Unaona? It pains us wakati Senator Dulo anaenda Oldonyiro anawaambia, anaambia Murkomen hata recruitment ya askari ifanyike hapa. Wachukuliwe hapo because people have ID there. Here in town, here in town, vijana hawana ID. Recruitment inafanywa kwa police. You find majority of vijana wa town hawana ID. Recruitment inachukuliwa. Someone alichukulia ID yake kwingine, anakuja anapata opportunity because vijana hawana hizo ID.
Yes.
We have a challenge. 600 youth already. Vitambulisho zimekwama. Kuna wale walikata last week, last week but one, zitapile. Utakuta ni around 1000 youth hawana vitambulisho. So we have a lot of challenges. We don't have anybody to tell. Niliambia hii story Senator Dulo wakati kulikuwa na ile security meeting. Unaona? But response bado haijafanyika nini?
Haijafanyika.
Haijapatikana. Getting Governor Guyo is the hardest thing. Because we need to tell the governor, governor aende huko mbele, atasikika. Vitu zitafanyika haraka. But we have an absentee governor ambaye kwamba huwezi mpata kwa SMS, huwezi mpata kwa watu wake, huwezi mpata yeye physically. He's forever in Nairobi.
Yeah.
What can we do? Unaona?
Yes.
Hatuwezi fikia president. County commissioner hapa alijaribu kupigana na pombe, you heard what happened.
Yes.
Mpaka wananchi walisema usitoe county commissioner hapa because he is doing the right thing. If mtu kama county commissioner atatingizwa, tell us, sisi watu wadogo kama sisi, what can we do?
Sasa one term itasaidiaje?
The only option we had, tuende kwa opposition leader, kiongozi ambaye kwamba akiongea atasikika.
Yes.
Unaona? Ikishindikana kutafuta serikali, then to the opposition. He will talk on your behalf.
Yes.
The government might or may act. Waseme ni kweli hao watu wamedhulumiwa, what can we do to get these people back to our government? Unaona?
Yeah.
Kwa sababu wakati tunaongea hatusikizi, but when we go to opposition, president atakaa chini aseme kweli huko kumeharibika.
So venye
Send people, the solutions will be gotten. Kwa sababu tukienda kwa Wamunyoro, Wamunyoro jana alizungumzia mambo ya cattle rustling, alisema vile zimeibiwa, sijui vile zimeuzwa. We'll have transparency now on the ground. People will start asking, kwa nini ng'ombe zetu zinaibiwa? Kwa nini ng'ombe zinaibiwa all the way from Meru? Zinapita within Isiolo, zinapita katikati ya all the communities that are living in Isiolo, zinapotea. Unaona?
Yeah.
Na hii ng'ombe ati haipotei juu ni kitu kidogo, ni simu imeibiwa, ng'ombe 200 ni something that can be traced, but ina vanish at once.
Yes.
Unaona? Ni something inafaa hata serikali iulizwe maswali mengi, ijiulize, kwa sababu ng'ombe 200 ama 300, si simu inachukuliwa inapotea. Ni kitu inaweza traceiwa, miguu itaangalia, but ng'ombe zinafanya nini? So our community wako in pain, watu wanaumia. Na kuna a lot of challenges. Kuna a lot of challenges. Jamii wa Meru iliteta recently, watu wake kadhaa wameuliwa. Unaona? But we don't have solutions.
Yes.
Hatuoni mabadiliko, hatuoni changes, hatuoni improvement in security. Vitu, wizi imezidi within town, hatuoni improvement in security.
Yes.
We have a lot of challenges. So sisi kwenda kwa Wamunyoro,
Endelea, iko sawa.
Unaona?
Kwenda kwa Wamunyoro.
Kwa Wamunyoro, we were looking for possible solutions.
Yeah.
We were looking for avenues to address our issues. Kwa sababu tunaumia. Watu wanaumia. So tulipoitwa pale kama community leaders, we are very many people who went there from all the communities to express our anger, our pain. Kwa sababu kufikia watu wa president ni ngumu. Amechukua tu watu kadhaa, those are the people he listens to. Wakimlilia kuna shida, that's the time he acts.
Yes.
Security apparatus wanakuja. Unaona? But funny enough, Murkomen anakuja, ng'ombe zimeibiwa.
Yeah.
Wakati Kindiki alikuwa CS wa Interior, the same, anakuja Isiolo, He speaks a lot of words, akitoka tu ng'ombe zinabebwa. We need a permanent solution. Na cattle rustling, we are losing a lot of lives, we are losing a lot of youths in the same.
Yes. Mm.
Maisha imekuwa ngumu juu vijana wanauliwa.
Yes.
Sasa hiyo Waweru hata upewe 100 million, you want to venture into livestock industry.
Yeah.
Hauta, because utaibiwa tu. Waweru hata useme mshahara wako ununue mbuzi mbili mbili every now and then, zikifika 10 watakujia. Unaona?
Yeah.
We are not safe. Especially the youths who are coming up, sasa tunajaribu kusave kitu, tuingilie biashara na abattoir ndio hii inakuja, we won't have anything.
Yes.
It's only the cattle rustlers wataleta hizi vitu watauza. So Isiolo tumekuwa na taabu, that's why we went to Wamunyoro. Two, it is our democratic right to join any political party we need. Wale wako UDA wako there democratically.
Yes.
Sisi tukienda DCP tunaenda democratically. It is within our constitutional right sisi kuenda ku any party na anywhere in this country.
Yes.
Ni haki yetu. Kila mtu ako na haki. Kuna mtu ataenda kwa Sonko, tutaenda kwa DCP, kina Kayole watabaki UDA, or watoke UDA, waende chama ingine.
Yeah.
It is Ruto mwenyewe alikuwa URP, okay, wakashikana na Jubilee, alihama chama mingi from ODM.
Yes.
We have his history akihama chama, anaenda mahali yeye atapata convenience.
Yeah.
So we went there, we went place tutasikizwa. By the way, kuna video tulirekodi ilisema tumesikizwa na mheshimiwa, we were given platforms, tukasikizwa. Ruto akikuja hapa, our president, we won't be given platforms. They will give platforms to people who will praise him, not who will tell him the actual truth on the ground, the problems we are facing, na solutions. Hatutaambia rais problems, tumwachie. We'll tell them these are the solutions. But because of environment ya Isiolo, viongozi wawili tuko nao, Governor Guyo na Women Rep Mumina, they'll give people who they want. Because wanataka kutubulldoze politically. In Isiolo, you won't say anything that is against you. Unaona?
Yeah.
But in other counties, sisi tumelelewa counties zingine, tumezaliwa counties zingine, you can tell a governor you're doing wrong. We don't want this, we need this. Constitutionally, you're doing wrong here.
Yeah.
Unaona? But in Isiolo, you can't positively criticize a government. Utakuwa labeled wewe ni mtu mbaya.
Yeah.
But in other places, you are labeled a hero because you saved things. Tunazungumzia vitu zina change community benefit. Na watu wataka benefit, opposition wa benefit, na watu wa Kayole wala support government watafanya nini? They will benefit. Unaona? Changamoto ni zi-addressiwe. That's why the constitution gave us freedom of expression. Tuseme kitu, icorrectiwe.
Yeah.
Ni makosa ndio, lakini tutarekebisha. That's why kuna kitu inaitwa oversight. Oversight iliko na katiba pale, Senate na MCAs wafanye oversight kwa governor.
Yeah.
Wananchi tuko na power ya oversight, tuongelee hii kitu ni mbaya. Unaona?
Yeah.
That's why our constitution gave us, tunaweza recall MCA, tunaweza recall MP. Oversight tuko nayo kwa mkono. Because the power belongs to us. Tulienda kwa Wamunyoro at least tusikike, tupate avenue tutazungumza, na at least tuingie chama ambayo kwamba inaweza leta mabadiliko Isiolo.
Do you think mliachieve hiyo? In terms of kusikizwa? Na message maybe
One thing about His Excellency Rigathi Gachagua, he listens to people. Nilirealize nikiwa huko. Na kwa wale waliongea, they were satisfied because the answers came. Alitupatia even hope. Tushinde hata hii story ya assembly, tusing'ang'anie. We think of the next election. Tujue vile tutajistrategize, tutapanga serikali vizuri, tushinde kiti ya governor, women rep, senator, MP, all the seats, so that tukue ndani ya DCP, tuchukue hizi vitu zote. That's a solution we need. Kwa sababu we need to be in power. Unaona hata kina team UDA wakiongea, they need that power. Ile kitu ni power struggles. Kila mtu ni power anataka. If I become the MCA of Wabera, I'll control a lot of resources. I'll call for resources to come to my ward. Ili watu wangu wa benefit. I need that power. Hiyo ndio unaona kila mtu anakimbilia side zake. Utakuta wakati unatafuta kiti ya MCA, unafaa kujua ni how do you get the resources to the people. Unaona? Na majority of the people don't know. So sisi tukienda Wamunyoro, tunatafuta ile avenue, the next government, how can we be part of the next government?
Yeah.
Nataka kuwa part of the next government. I was even to argue, though time iliisha, na Mori nilikula sana. I wanted to tell Wamunyoro ama Rigathi Gachagua, akipata uongozi, or serikali yao ikichukua, tusipewe CAS kama Isiolo, tusipewe CEOs, tupewe waziri, full minister. Because the closest we came, watu wa Isiolo kupata minister ni wakati our former governor alikuwa minister for youth, assistant minister for youth, akiwa MP. We've never had a full minister in Isiolo. Mumina amekuwa CAS, na kuna watu wengine, Liban amekuwa PS.
Liban.
These are smaller seats. Unaona? Ni seats ambazo kwamba because hatuna power kwa hii serikali. If today Ruto anaweza appoint mtu mmoja kutoka Isiolo, CS, akuwe waziri, We will be more powerful. Tutakuwa na nguvu, tutakuwa na say, tutaweza kufanya kazi. That's how we went to Wamunyoro to bargain for more in this government. Tunafahamiana? Because we need power. Pande ingine hatupati. What can we do? We go to the opposition. Uliona wakati Sonko alikuja Isiolo South, how people welcomed him. Kwa sababu watu wanataka to belong to party, watu wanataka kuwa mahali karibu na power. But we achieved whatever we went for. Tulikutana na Wamunyoro, tulikaa chini na at least we had a positive result from that.
Okay.